Tungeliweza ya Rasulallah, la kharajna maakum, tungelitoka pamoja na nyinyi, lakini tumeshindwa kutoka pamoja na nyinyi. Ndiyo maana tunarudi kukuhakikishieni kwamba sisi sio tulifanya vile kiunafiki. Wanaongeza kosa jengine, wanaapa kwa majina ya Allah ili kumwongopea Bwana Mtume na Waislamu kwamba wao walishindwa kutoka kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya dharura. Yaatadhiruna ilaikum idha rajaatum, watakuja kutaka udhuru kwenu mtakaporejea, eh? Wakija kutaka udhuru, Mtume anaambiwa kul, sema uambie, la taatadhiru, msitake udhuru. Kwa nini? Kad nabbaana Allahu akhbarakum, Mungu ameshatwambia nyie wanafiki. Umefahamu eh? Nyie hamko kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, tushakujueni, Mungu katwambia. Yatadhiruna ilaikum idha rajatum qul la ta'tadhiru.
Katika yale mambo matatu ambayo shekhe
Kad nabbaana Allahu, Mungu ameshatwambia akhbarakum, matendo yenu na habari zenu zote, msije kutudanganya. Alafu aya iliyofuata kule akasema yahalifuna lakum, watakuja kuwapa kwa ajili yenu, litardhau anhum, ili nyinyi muwe radhi nao, muwaone watu wazuri. Ndio unaweza ukamwona mtu kabeba msahafu, wallahi wabillahi watallahi nini, litardhau lahu, shafahamu eh? Ili nyinyi mupate kuwaridhia, muwaone wa kweli, kanyanyua msahafu. Ushafahamu eh? Mungu anasema kama nyinyi mtawaridhia, kwa kuwa Mungu anawajua, Mungu hayuko radhi nao. Rudi katika aya hiyo eh? Rudi katika aya hiyo, Mungu anasema hivyo,